Ronaldo Delima alilazimika kutumia uchunguzi wa polisi nchini Brazil ili kusafisha jina lake baada ya kukumbwa na kashfa ya kuchukua wanaume watatu waliovalia mavazi ya kike na kwenda nao hotelini akiwatoa katika klabu moja ya starehe ya usiku. Inadaiwa Ronaldo alikumbwa na mkasa huo muda mfupi mara baada ya kumrejesha mpenzi wake nyumbani na kisha yeye kuingia zake klabu katika klabu moja hivi ya usiku iliyopo katika jiji la Rio de Janeiro katika kitongoji cha Posh Dara da Tijuca. Inadaiwa kuwa watu wale watatu walimtaka Ronaldo Delima wapatie kiasi cha zaidi ya shilingi milioni 20 ili wasitangaze habari zile na pia kutosambaza video ambayo kwa vyovyote vile ingemchafua Ronaldo kwa jamii nzima, hasa kwa kumtuhumu kujihusisha na watu wa jinsia ya kiume ambao walivalia mavazi ya kike. Na hivyo watu hao wakiongozwa na Andre Albertin walijua ni wazi kabisa kuwa jambo hilo Ronaldo Delima asingeruhusu litokee, hasa ikizingatiwa kuwa ni muda mfupi tu alikuwa na mpenzi wake. Kwa hiyo jamaa walienda na mahesabu. Bwana huyo Andre Albertin alienda mbele zaidi mpaka kung'ang'ania kadi ya gari la Ronaldo Delima ambaye kwa vitu vile alionekana kama ameyumba kidogo hivi, hadi hapo polisi walipoingilia kati kufanya uchunguzi baada ya kutoka kwa taarifa za Ronaldo kuhusishwa na watu hao ambao walitaka kumtapeli Ronaldo kwa kutumia kigezo cha umaarufu wake. Akizungumza na kituo cha habari cha O Globo cha nchini Brazil, Ronaldo akaonesha kujutia na kuumizwa na kitendo kile ambacho hakukitarajia katika maisha yake. Akinukuliwa alisikika akisema kuwa yalikuwa ni makosa makubwa katika maisha yangu. Wote tunafanya makosa na nilifanya makosa, alisema Ronaldo. Nimelia sana, ni jambo la aibu sana na la kushangaza sana, Ronaldo aliongeza, huku akiamini kuwa uchunguzi wa polisi ndio pekee tu ambao ungeweza kubainisha ukweli mzima wa tukio lile. Nilipoenda nao hotelini mara moja niligundua kuwa wale hawakuwa wasichana wala wanawake, walikuwa ni wanaume, na niliamua kusitisha mara moja ya kila kitu, aliongeza mchezaji huyo alionekana hakuwa na furaha. Ronaldo alikuwa na kazi kubwa. Kibarua cha kwanza ilikuwa ni kuokoa uhusiano wake wa kimapenzi usije ukatumbukia katika maji, ambapo alipaswa kujielezea vya kutosha kwa mpenzi wake yule, maswali akiwa ni alifuata nini hasa kwa wale watu, hata kama wangekuwa ni wanawake na sio wanaume, ni kwa nini alikuwa nao na lengo hasa lilikuwa ni nini wakati yeye mwenyewe bibie alikuwepo. Shughuli ya pili ambayo alikuwa akikabiliana nayo Ronaldo Delima ilikuwa ni kuwaaminisha jamii nzima hasa Brazil na wafuasi wake ambao walikuwa wakimfuatilia kwa kipindi hicho kwamba hahusiki na masuala ya mapenzi ya jinsia moja. Kibarua cha tatu ilikuwa ni kuhakikisha analinda kibarua chake huko katika klabu ya AC Milan, na ikumbukwe kuwa kwa wakati huo alikuwa amerejea nchini kwao Brazil akitokea nchini Italia kwa mapumziko kutokana na majeraha aliyokuwa ameyapata akiwa na klabu hiyo ya AC Milan. Mbali na hivyo, Ronaldo alihusishwa na utumiaji wa dawa za kulevya hasa katika tukio hilo. Sijawahi kutumia dawa za kulevya, mimi bado ni mchezaji wa mpira na ninakimbia muda mwingi, alisikika Ronaldo Delima. Kilikuwa ni kitendo cha kijinga sana ambacho kilifanywa na mimi mwenyewe. Ninachojua mimi ni mwaminifu kabisa, sijali ni kitu gani anasema, alisikika Ronaldo Delima akimzungumzia bwana yule kati ya wale watatu ambaye alimwambia kuwa angeivujisha video na kusambaza habari zote endapo asingewapatia kiasi kile cha fedha. Na hapo Ronaldo alikuwa akijaribu kuwaambia watu kuwa yeye ni mwaminifu katika maisha yake yote na hata kwa mchumba wake, na hajali yote ambayo yalikuwa yanasikika kwa wakati huo. Ulimwengu wote ulizungumza juu ya kosa langu, lakini namshukuru Mungu, polisi wanachunguza na kila kitu kitathibitishwa hivi karibuni, aliongeza Ronaldo Delima. Haitaathiri msimamo wangu kama balozi wa UNICEF wala uhusiano na kampuni ambazo nina mkataba nazo, hasa katika upande wa matangazo. Na kizuri zaidi ni kwamba wamenielewa na kuwa lilikuwa ni tukio la ajabu ambalo lisingeweza kutokea na nisingeweza kulifanya. Ronaldo hapa alikuwa akielezea na akikusudia namna ambavyo makampuni mengi huwa yakijitoa hasa pale ambapo kunapotokea kashfa ama tuhuma fulani zenye taswira ambayo si nzuri kwa jamii, wakihofia kuchafuliwa kwa bidhaa zao ama shughuli ambazo wanazifanya. Bwana Carlos Augusto Nogueira aliyekuwa akisimamia upelelezi wa kesi hiyo akisema amesikiliza pande zote mbili, yani upande wa Ronaldo Delima na upande wa wale jamaa watatu waliojifanya wanawake, ambapo akasema kuwa Delima kwa wakati huo alikuwa akisumbuliwa na msongo wa mawazo Na muda mchache wangetoa ripoti kamili kuhusiana na tukio hilo. Ronaldo alikumbwa na mkasa huo mnamo mwaka 2008, ambapo baadaye ilibainika kuwa watu wale watatu walikusudia kujipatia fedha kwa vitisho kutoka kwa Ronaldo. Ronaldo Luis Nazario de Lima amezaliwa tarehe 18 mwezi wa 9 mwaka 1976 huko Rio de Janeiro, Brazil, akiwa ni mtoto wa tatu katika familia ya mzee Nelio Nazario de Lima na Bi Sonia dos Santos Barata. Wazazi wa Ronaldo de Lima walitengana wakati yeye akiwa na umri wa miaka 11 pekee, ambapo muda mfupi baadaye akiwa na umri wa miaka 12 aliamua kuachana na masuala ya shule na kujiingiza mitaani ambako alikwenda kujihusisha na masuala ya soka katika mchezo ambao alikuwa akiupenda sana na baadaye ukamtoa. Alikuwa akicheza katika timu za mitaani hasa katika kitongoji cha Bento Ribeiro, kitongoji ambacho kipo katika mji wa Rio de Janeiro. Siku zote nilimkuta barabarani akicheza mpira tu na marafiki zake wakati alipaswa kuwa shuleni. Alisikika katika moja ya nukuu zake mama wa Ronaldo. Ronaldo de Lima akiwa na timu za mitaani alionekana na kuchukuliwa na klabu ya Cruzeiro. Wakati huo nuru ikizidi kumwangazia akiwa na klabu hiyo pamoja na timu za vijana za taifa lake, na mwisho wa siku timu ya taifa ambako sasa nyota yake ikang'ara zaidi na kufungua milango katika timu nyingine ambazo ni za nje ya nchi ya taifa lake. Alicheza na klabu za PSV Eindhoven, akajiunga na klabu ya Barcelona na kisha akajiunga na klabu ya Inter Milan ikiwa ni mwaka 1997 ambako alicheza mpaka mwaka 1999. Ronaldo de Lima akajiunga na klabu ya Real Madrid nchini Hispania mnamo mwaka 2002 hadi mwaka 2005 kabla ya kukumbwa na majeraha. Ilipofika mwaka 2007, Ronaldo Luis Nazario de Lima akajiunga na klabu ya AC Milan nchini Italia ambako ndiko alikokwenda kukutana na kashfa hiyo. Ronaldo aliamua kutundika daruga ama kustaafu soka kama mchezaji ilipofika mwaka wa 2011. Ronaldo de Lima amewahi kutwaa kombe la dunia mara mbili akiwa na timu yake ya taifa la Brazil mnamo mwaka 1994 na mwaka 2002, huku akiingia fainali ya michuano hiyo ya dunia na kukosa kombe hilo mbele ya timu ya taifa la Ufaransa mnamo mwaka 1998. Pia amewahi kuchukua kombe la mataifa ya Amerika, yani Copa America, akiwa na timu yake ya taifa hilo hilo la Brazil mwaka 1997, mwaka 1999 na wakaibuka washindi wa pili mwaka 1995. Kuna mengi ambayo amekwisha kuyafanya Ronaldo na yakawa amempatia ushindi. Akiwa na Barcelona walifanikiwa kuchukua kombe la Copa del Rey ikiwa ni mwaka 1996, lakini pia wakafanikiwa kuchukua kombe la UEFA Cup ilikuwa ni mwaka 1996 hiyo hiyo, na pia Super Cup ilikuwa ni mwaka 1996. Akiwa na Inter Milan walichukua kombe la UEFA Champions League ilikuwa ni mwaka 1997. Akiwa na Real Madrid pia akachukua kombe la La Liga ilikuwa ni mwaka 2002 kuelekea 2003. Makombe ni mengi, lakini pia amekwisha kuchukua tuzo mbalimbali akiwa ni mmoja kati ya wachezaji wenye historia kubwa duniani, lakini pia katika timu yake ya taifa la Brazil na vilabu ambavyo amewahi kuvipitia. Kwa ujumla ni baadhi tu ya mengi ambayo Ronaldo amekwisha kuyafanya na anaendelea kuyafanya. Lakini kwa sasa tunaishia hapo, tukipata muda tutakuletea mengine zaidi. Ninaitwa Harith Jaha. Kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu ya Simulizi na Sauti, unaweza kufanya hivyo na kisha ukabonyeza alama ya kengele ambayo itakuwa ikikufahamisha kadri tunavyozidi kuwa tunakuletea taarifa mbalimbali. Lakini pia kwa sasa tuna blog yetu, unaweza ukaingia tu katika Google na kuandika www.sns.co.tz. Hapo utapata habari mbalimbali ambazo tunaendelea kukuwekea kila kukicha. Asante.